Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikupe siri namba 1 ambayo itakufanikisha uingiapo utokapo, na kila chochote utakachokifanya utashangaa utajiri utakuwa ukatiki kwenye maisha yako. Watu wengi siri hii hawaijui, lakini leo ukiitumia bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi, bila kujiuliza maswali, nakupa uhakika utapata matokeo. Siri hii ametoa Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 8, nataka nikwambie neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Anasema hivi kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila ageukapo hufanikiwa. Ushawahi kujiuliza kwa nini watu wengi pesa inawaandama baada ya kuwa na kipawa fulani, labda ni msanii, labda ni mwimbaji, labda ni mchoraji, labda ni comedian, anafanikiwa kuliko kawaida. Ningetaka leo jichunguze, jitafakari, jifanyie tathmini, wewe una kipawa gani ili uanze kukitumia na Mungu aanze kukudhihirishia kitu kikubwa kwenye maisha yako. Ni kweli imefikia hatua unaona umechoka, umekata tamaa, huna chochote cha kufanya hapa duniani. Anza kutafuta kuwa na kipawa fulani, alafu uje uone. Watu wengi hawajui, lakini utajiri haupo kwenye kufuata na kuandama pesa, bali upo kwenye kuwa na kito cha thamani ambacho ni kipawa. Hicho kipawa ukiwa nacho ukakifanyia kazi, kitaanza kuvuta utajiri, mafanikio, kustawi, kuwa nyota. Watu wengi waliofanikiwa ni wale watu wenye vipawa wakakubali kuviendeleza, na leo wanakula mema ya nchi. Na wewe leo Mungu amekupa hii taarifa, usilale, usisinzie. Muombe Mungu akupe kipawa kama hauna, alafu ili uanze kufanikiwa kila ugeukapo. Maisha yako hujaumbika kuwa maskini hapa duniani. Leo ni siku yako ya kugundua kipawa ulicho nacho na kukitumia kwa jina la Yesu Kristo, na utaandama na pesa na utajiri na mafanikio kirahisi sana hapa duniani. Pokea baraka, pokea kipawa na kitu cha thamani kwa jina la Yesu Kristo, ukastawi na kuwa nyota na kufanikiwa kila mahali in Jesus mighty name. Amen. Shalom.